Good news ni kwamba msanii wa muziki wa injili kutokea nchini Australia, right now makazi yake yako huko, anaitwa Jackmanasi, mtumishi wa Mungu. Baada ya kutamba na kazi kadha wa kadha huko nyuma, this time around ameachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Bawa Lake. Sio bawa la bata au bawa la kuku au bawa la ndege joni, ni bawa la Yesu Kristo. Maana kuna baadhi ya watu ukiwaambia tu bawa lake wanaweza wakaanza kuwaza ni bawa la kuku, bawa la bata au bawa la ndege. Ni bawa lake, bawa la Yesu Kristo. As normal as usual, kusikiliza wimbo huu mwanzo mpaka mwisho, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. So kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, alafu bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza wimbo huo kwa urefu zaidi uitwao Bawa Lake. Utakubariki, niamini mimi, utakubariki na utakutoa sehemu moja kwenda nyingine kiroho, sio kimwili. Na kuna baadhi ya watu wanaweza wakaanza kuhisi sasa kimwili. Kazi ya nyimbo za injili kama hizi ni kukutoa sehemu moja kwenda nyingine kiroho, kiroho zaidi. Ni wimbo fulani mzuri kweli kweli. Message inayopatikana humo ndani ni message nzito sana. Always huwa nalisema hili kwamba tofauti ya muziki huu wa kidunia secular na muziki wa injili, muziki wa gospel ni message inayopatikana katika hizo nyimbo. Message inayopatikana kwenye nyimbo hizi za injili always ni message ambazo huwa dhumuni lake kubwa either ni kukupa wewe faraja, tumaini na kukutoa sehemu moja kwenda nyingine, I mean hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho zaidi. So Jackmanasi amekuja kulileta hilo kwenye wimbo wake huu mzuri kabisa, utakao kubariki uitwao Bawa Lake. Hebu nenda kwanza kasikilize wimbo huo mwanzo mpaka mwisho, alafu uje hapo niambie huo wimbo umekubariki kwa kiasi gani. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.